Kuna masala hapa, masala nayo ni masala ya mayit, mtu alipokuwa amemuua mtu. Mtu anapokuwa ameuawa, na hii ni faida ametoa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu alipokuwa anaishirisha hadithi hii katika Riyadhus Salihin na katika maeneo mengineyo katika vitabu. Mtu anapokuwa ameuawa, ta'allaqa alayhi huququ thalathatin. Mtu anapokuwa ameuawa anafungamana na haki za watu watatu. Yani kuna watu ambao wanakuwa, yani kwa yule ambaye ameuawa, yule aliyemuua anadaiwa na watu watatu taban. Anadaiwa na almayit, mayit anakuwa anamdai, anadaiwa na ahlul bayt na wao pia wanamdai, na anadaiwa na Allah. Kwa hiyo kuna hukuku thalathatin, kuna haki za watu watatu wanakuwa wanamdai. Ama haki ya wale ahlul mayit, ama haki ya Allah, haki ya Allah ni tauba. Haki ya Allah ni tauba. Wa man taba taba Allahu alayhi, na mwenye kutubia Allah atamsamehe. Mtu akitubia Allah anamsamehe. Sawa sawa madhambi yawe mangapi, akitubia hata kama ni shirki, akitubia basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Hiyo ni haki ya kwanza. Haki ya pili ni haki ya ahlul mayyit. Ahlul mayyit wao wana haki. Haki yao ya kwanza kwa yule ambaye amemuua ndugu yao mutaammidan, kwa maksudi, imma alqisas, kama sisi bwana umemuua ndugu yetu na sisi tunataka uuawe, an-nafsu bin-nafs, nafsi kwa nafsi, kwa hiyo auawe. Kwa hiyo wana haki ya kutaka damu ya ndugu yao na kumuomba mtawala kwamba tunakuomba ndugu yetu ameuawa, yule aliyemuua tunakuomba na yeye umuue. Hiyo ni haki ya ahlul mayyit. Lakini pia ahlul mayyit ya ikhwatah wana haki nyingine. Nayo ni haki gani? Wana haki ya kuachana na kisasi, kwamba basi fadia, kwamba basi usiuawe, dia, wakakubaliana, akatoa dia kama vile ilivyotajwa katika sheria, ngamia 100 kwa zile tofauti zake zile, au kwa makubaliano zikawa zaidi ya ngamia 100. Kwa maana wewe umemuua ndugu yetu, sisi kama unataka tukuachie usiuawe, tunataka ngamia 1000. Ni makubaliano. Ahyana mtu anasema jamani, kweli nyinyi mnataka kisasi, lakini tukubaliane, mnisamehe, lakini mimi nitawapa ngamia 500. Au akasema hapana, tunataka ngamia 1000, au hatutaki. Wana haki hiyo ya kuchukua ngamia, ya kuchukua nini, ya kuchukua dia. Na imma inafaa kumsamehe tu basi, wakasema bwana tumekusamehe bure tu basi, bila kutoa chochote kile, nayo pia inafaa.